Haleluya. Na tutatoka na kitu. Haleluya. Kama unanisikia sema amen. Kwa majina mimi naitwa Pastor Janet, nimetoka kanisa la Kisii Daraja Mbili. Kisii eneo ambalo linaitwa Daraja Mbili, City of Abundance. Na nimefurahi pia kufika leo mbele yenu, na nimefurahi kwa ajili ya hii nafasi mmenipa kwa ajili ya hili neno. Na ninamshukuru pia mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu ambao tuko pamoja na wao hapa. Zaidi ya yote ninamshukuru baba mzazi, na hakika mimi kuwa na baba, nikikupatia historia kuwa na baba ni ya machozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. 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 Huenda hata baba sijamueleza hiyo story, lakini ni ya machozi. Nikikumbuka lazima nasikia machozi yanafanya nini? Yananiteremka kwenye macho yangu. Lakini hata hivyo Bwana Yesu asifiwe. Siendi hapo maana nimeambiwa kufanya nini? Kunena neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia kwenye neno, hiyo tutaendelea kuongea baadaye, kutaka kujua tutakuja tu tutaongea. Na wakati wa ushuhuda ukipatikana nitaleta ushuhuda. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo najihisi kunyenyekea sana mbele yenu. Na tunapoingia kwenye neno, naomba mtu wa Mungu usiangalie nani anayesema. Sikiliza linasema nini. Sikiliza linasema nini. Na usiangalie anasema kivipi. Wewe nisikilize hilo neno, maana ndilo Mungu anataka kunena na wewe saa hii na wakati huu na siku ya leo, na utapokea kitu. Haleluya.
Amen.
Acha niombe kwa ajili ya neno. Our theme for the conference was that coming back stronger than before. And that's the theme of the conference for the 3 days, Friday, Saturday, Sunday. Coming back stronger than before. Turudi tungali na nguvu kulikoni tulivyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili neno linaposema ya kwamba nyenyekeni, tujinyenyekeze mbele za Mungu wetu. Na wakati tumenyenyekea chini ya mkono wake ambao ni hodari, na yeye kwa wakati wake atatuinua juu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona nilileta hili neno? Jinsi ambavyo nimekwisha sema, tumekuja mahali hapa kutoka dhehebu mbalimbali ama katika branches mbalimbali, matawi mbalimbali. Na ya matawi ambayo tumetoka, na kila mmoja wetu mwenye amefika mahali hapa siku ya leo ana vya kwake. Vya kwangu si vya kwako, na vya jirani yako si vya kwako. Yupo ambaye amekuja mahali hapa ni mgonjwa. Yupo amekuja mahali hapa ni mdhaifu. Yupo amekuja mahali hapa ana shida mbalimbali. Mwingine ni fedha, mwingine ajui atoke wapi aende wapi, mwingine maisha yake hayaelewi yaende vipi, mwingine, yani kila mtu ako na matatizo yake ambayo amekuja nayo nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Lakini ninakueleza mtu wa Mungu ya kwamba ili upate jibu lako, wakati ndio huu na siku ndio ya leo na wakati ndio sasa, kwenye kongamano la siku hizi tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida gani? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana nimekuambia hivi, kaa chonjo, kaa tayari kupokea. Ndio neno limetuambia kwamba tujinyenyekeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwe sana. Unajua hatujazoea hiyo. Yesu awabariki sana. Hakika haya mafuta hata na sisi tutayachota. Next, situmii. Basi nyenyekeni. Tuanzie pale pale sita, mtumishi. Sita. Kabisa. Hii nayo ni ya nguvu sana. Leo tuko kwenye mafuta ya juu mpaka ukiangalia pale, unajua next tunafika pale. Haya lazima tuyachote. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kuna jambo ambalo tumeambiwa tulifanye, mtu wa Mungu. Jambo la kwanza Biblia imetuambia ni kunyenyekea. Ni kufanya nini? Kunyenyekea. Na neno linasema ya kwamba anayenyenyekea anakwezwa na Mungu. Na anayejiinua siku zote anafanya nini? Anashushwa. Lakini hatutaki kushushwa, tunataka kukwezwa na Mungu, tunataka kuinuliwa na Mungu. Ndio maana neno linatuambia pale ya kwamba jambo la kwanza, kuna mambo manne ambayo yanaenda kutendeka kwetu, lakini tunaenda kuyaona tukielekea kwenda chini. Ila tumeambiwa ili haya 4 yatendeke kwetu, number 1, tunyenyekee. Chini ya nini? Mkono wa Mungu ulio hodari. Na tunaponyenyekea ni nini Biblia inasema tunapaswa kufanya ili awakweze kwa wakati wake? Kuna mtu ametaka kuinuliwa muda wa kutosha lakini hajainuliwa. Wakati ndio huu, ukinyenyekea lazima utainuliwa na Bwana. Kihuduma unaenda kuinuliwa na Bwana. Kiafya Bwana atakuinua.
Uchumi anaenda kukuinua. Ni nini unataka nyumbani mwa Bwana, mtu wa Mungu? Siku ni ya leo na wakati ndio huu. Wewe just nyenyekea, shuka, na unaenda kuona na unaenda kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. 7 inasemaje? Tusonge mbele, mtumishi. 7 inasema huku sawa. Basi angalia hapa, niangalie. Tukisha nyenyekea, atakachoenda kukifanya ni kutuinua. Alafu sasa angalia huku. Tunapofanya hivyo, nimekuambia tumekuja na matatizo na nguvu, kila mtu ana chake kenye amekuja kupokea kutoka kwa Bwana siku ya leo. Anasema hivi, baada ya kunyenyekea, sasa kuna chenye ametuamrisha tufanye. Unaona hiyo mizigo umekuja nayo, unaona hizo shida umekuja nazo, unaona hayo mahitaji umekuja nayo. Sasa huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, tunaenda kumtwika, tunaenda kutwika Kristo, tunaenda kutwika Yesu mwenyewe. Yeye naweza, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Biblia haijasema kushughulika peke yake, imeongeza sana. Yaani ukisikia sana ni zaidi ya kushughulika. Nani ashughulike kama sio Yesu? Usitake kutoka kama uliingia. Usitake kutoka na magonjwa. Usitake kutoka na matatizo. Usitake kutoka na shida. Nimekueleza tumefika kwenye mafuta ambayo ni ya juu, lazima tupokee. Anaenda kujishughulisha na sisi. Haleluya. Mimi ninaendelea kumwambia Roho Mtakatifu tangu since Wednesday I was spent my nights in the church mpaka wa leo venye niko hapa sasa. Maanake mambo ya nyumbani tuliweka kando, tukaweka watoto kando, tukaweka kama ni business ukuwa nazo ukaweka kando, kama chochote ni kulima shamba uliweka kando, na umekuja mtu wa Mungu, yeye anajishughulisha. Hautashughulika hivyo ashindwe kujishughulisha, kwa sababu na wewe hapa hata kama sio sana, wewe umeshughulika kidogo, lakini yupo Yesu Kristo anaenda kushughulika sana. Haleluya! Anaenda kushughulika sana. Na anashughulika na nini? Si kwa chochote, ila ni kwa mambo yako. Mambo gani yenye uliwacha? Anashughulika kwa watoto, atashughulika kwa shamba, atashughulika kwa biashara, atashughulika kwa afya. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa, alafu akakutana na Yesu Kristo, alafu na Yesu akamponya huyu kipofu. Alikuwa ni mtu mzima, alafu wakati alianza kuona, Bwana Yesu asifiwe, walianza kujiuliza hivi, huyu ndiye yule tulikuwa tunaona basi yeye kulitokea na nini? Na unajua nini? Unajua walitaka kuuliza mpaka wazazi wake, kulitendeka na nini? Unajua wazazi kwa sababu walikuwa na heshimu ili wasifukuzwe kutoka kwa dhehebu zao, wakasema yeye ni mtu mzima, enda mumuulize. Si ya kwamba ni mtu mzima, walikuwa wanataka heshima ya mwanadamu. Lakini ninakuambia hivi, wangesimama waseme sisi tumejua ni Yesu Kristo, ni Mesia amefanya. Alafu hata wakifukuzwa, wanafukuzwa wakiwa na Yesu. Yesu anatenda na wao, Yesu anawapigania. Lakini siku ya leo watajiuliza, watajiuliza, watajiuliza. Haleluya! Wanaenda kujiuliza, mtu wa Mungu, kukuhusu, kwa sababu umetenga vyote. Hakuna amtafutaye Yesu, Yesu akamwacha alivyo. Na hakuna hasara katika kumtafuta Kristo. Wenda mtu wa Mungu utahesabu ni hasara. Utaanza kupiga gharama, nikatafuta nauli, nimekuja mahali hapa, huku kazi yangu imesimama, mara nikatafuta ya conference, mara nikatafuta hii, mara na hii. Huyo ni shetani anakuambia ufanye hivyo. Hayo mawazo, unajua Yesu akasema, anasemaje? Toka nyuma yangu shetani. Toka nyuma yangu shetani. Ukianza kusikia ameanza kukupigia mahesabu, mwambie toka. Toka nyuma yangu shetani. Nataka nimuone Kristo. Na hakika tunaenda kumuona Kristo. Tunaenda kutoka mahali hapa tukiwa na tabasamu. People are going to leave this place while smiling. We are going to smile. Sababu anajishughulisha mambo ni mangapi? Mane. Tunaenda Atawaimarisha. Jambo la kwanza, tunaenda kuimarishwa. Tunaenda kuimarishwa. Na lazima tutaimarika. Kiroho tutaimarika. Kimwili tunaimarika. Haleluya. Spiritually and physically. Lazima tutaimarika. Atawadhibitisha, atawatia nguvu na kuwapa msingi imara. Vitu vinne, mtu wa Mungu, nimekuachia siku ya leo uvipokee, uimarishwe, udhibitike, alafu utiwe nguvu na kupewa nini? Kuwekwa katika msingi imara. Maana yake haitatikiswa. Msingi imara ni Kristo. Haleluya. Walioko ndani yake shetani hataweza kuwatikisa. Ndio atawapitisha, challenges zitapita na mateso ni mengi, lakini Biblia inasema hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umuokoa nayo yote. Lazima atakuokoa Kristo. Lazima atakuokoa Kristo. Lazima atuokoe. Haleluya. Mateso ni ya muda kidogo, hayapo kudumu kwako. Haleluya. Yupo mtu ninahudumia siku ya leo? Yuko mtu anapokea neno siku ya leo? Yupo aliye tayari kuimarika? Yupo aliye tayari kudhibitika? Na yeye aliye tayari kutiwa nguvu yupo? Kama upo, sema Bwana, sawa sawa na neno lako na itimie kwangu, nidhibitike, niimarike, alafu nitiwe nguvu na niwe imara kwako Kristo. Na hata akija lolote, lije lolote, lisikutikise, na baadaye ufalme tuupate. Haleluya. Mimi siku zote naambia watumishi ama waumini wa pale daraja mbili ya kwamba watu wa Mungu, kama uliokoka na una sababu ya kuokoka, then I'm very sorry. Hatujaokoka tu kwa sababu ya kuokoka, tumeokoka turithi ufalme. Alafu nikamwambia unaokoka kesho huko. Ni nini shida? Kwani wewe umefika kwenye ufalme tayari? Kwani wewe umefika? Umefika? Mbona unaacha Ukristo na hujafika? Haleluya. Biblia inasema kuokoka ni kutangaza vita. Lakini kwenye vita mambo ni mawili, ushindwe ama ushinde. Sasa lakini Biblia ikasema hivi ya kwamba ushindi tunao sisi. Maana Yesu Kristo alisema nilishaishinda dunia na nyinyi lazima mtashinda. Sasa mtu wa Mungu, vita ili ushinde ni kupambana. Ni kupambana. Tunaenda kupambana. Wakati tumetiwa nguvu na kuwa katika imara misingi yetu, tutapambana na tutashinda. Na tutashinda. Sasa wacha mtu wa Mungu udhibitike. Udhibitike kutoka katika hii conference. Udhibitike. Usiende vile ulitoka. Shida. Ya kwako. Sasa shida tuko lugha mbalimbali. Wacha tu mtaniruhusu nitumie. Unajua lugha yetu inaongea ya mama inaongeanga vizuri sana. Lugha ya mama. Sasa wale wa mama, lugha yetu ya mama hiyo 10, hiyo 10 utafungua. Alafu wale wa lugha yetu ya mama wa Kikuyu, fungue hiyo 10. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, mpaka Kikuyu tutahubiri tu. Lugha ni zote. Bwana Yesu. Unajua Biblia inasema hivi ya kwamba wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali. Alafu unajua wale watu wa pale wakashangaa wanaongea lugha yetu. Sasa sisi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nake Ngai mwene wega wothe. Oh, we uria wamitire riririni wake wa tene na tene thĩinĩ wa Kristo. We mwene nĩakamũkokereria na mwikire hinya na utwe urumu na mutangienyenyeka. Thibitika, nyenyeka, nyenyeka. Munaenda kunyenyeka. Haleluya. Tutanyenyeka. Na kana na kunyenyeka duda. Haleluya. Duda. Kuthibitika wa kunyaririka kainda kanini. Tuimarike imara ya misingi. Lazima tunaenda kudhibitika, mtu wa Mungu. Kama wewe hujui, shida ni ya kwako. Mimi lazima nidhibitike, mimi lazima Itiwe nguvu, lazima misingi yangu iwe imara. Siku ya leo hii conference ya siku 3 tudhibitike. Sasa wamekupatia ya Kikisii pia? Hawajakupa. Tulikuwa tumeenda vile havifai, tulikuwa tumeenda enda kushoto badala ya kwenda kulia. Leo tumeenda Abaroisi. Unajua nimekuambia Kikisii ni lugha ya mama inaingia vizuri sana. Unajua imeingia vizuri kuliko hata ya Kiswahili na Kiingereza. Atoroisie maana yake kututengeneza. So unasikia imeingia vizuri. Kuliko kudhibitika. Atoroisie. Mahali tulikuwa tunaenda kombo leo tunasimama. Mwenye alikuwa anatembea hivi leo anatembea hivi. Anatembea kifua mbele kwa sababu amempata Kristo. Haleluya. Biblia inaturuhusu kutembea vifua mbele si kwa sababu ya mali, si kwa sababu ya sura, si kwa sababu ya nguo, si kwa sababu ya viatu, si kwa sababu ya nywele, si lakini sijasema usijitengeneze, sijasema usivae vizuri. Alafu unajua when you are representing the king, lazima ukuwe representable. Wewe, how do you see me? Am I not representable? Ah, thank you. Sasa wacha nikueleze. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nisiseme hivyo alafu watu waweze kuacha kuvaa nguo alafu waseme si mchungaji alituhubiria kwenye conference na lazima tushike neno. Na alafu najua Biblia inasema ya kwamba James 1:22 ya kwamba yani tusijidanganye nafsini mwetu wenyewe. Ili hali tusome neno na tusilitende, tukae kama wenyewe tunajiangalia kwenye sura, kwenye kioo alafu tunarudi tunasahau. Sasa neno unajua mchungaji alisema, unajua na pia shetani alitumia neno ili kudanganya. Kwa hivyo na wewe mtu wa Mungu unajua ili udanganywe lazima mtu anatumia neno kukudanganya. Sasa shetani atakuja kuambia kwani mchungaji Janet alihubiri aje? Si alisema uvae nguo matambara. Na wewe unasema yenyewe ni vizuri kulitendea neno kazi. Sio nimesema. Mimi nimesema ya kwamba Biblia inaturuhusu kujisifu ama kutembea vifua mbele. Lakini sababu ya kutembea kando na hiyo mavazi, kando na hiyo gari, kando na hiyo viatu, kando na hiyo nywele, kando na hiyo nyumba, kando na hiyo mali, sababu una Kristo. Kwa sababu gani akasema hivyo? Hata vyote vipite, Ayubu viliisha vyote, lakini kwa sababu alikuwa na imagine mpaka na mke wake anamwambia si mtusi. Yaani mpaka sasa hii umeng'ang'ania huyo mtu. Na sasa na wewe umeng'ang'ania mpaka sasa hii, wewe ni mtu wa aina gani? Akamwambia unaongea kama mwanamke mpumbavu. Imagine mpumbavu hivyo, watoto wameenda wote. Mali imeenda yote, kondoo wote, ng'ombe wote, kila kitu, alafu amebaki na afya pia. Kwa sababu gani? Unajua shetani anaenda kwa Yesu anamwambiaje? So ni kwa sababu umempatia afya njema, kwani anaweza kosaje kukuabudu na akupende na kwa sababu akamwambia nenda gusa, lakini nani kama Kristo? Watagusa vyote, lakini kilicho ndani. Nani kama yeye? Akamwambia nimekuruhusu gusa vyote, lakini ndani sijakupa hiyo nafasi. Sijakupa hiyo nafasi. Tupate vya ndani. Lazima tuvipate siku ya leo. Tukipata vingine, Biblia inasema vingine tunazidiziwa. Tukishapata vile tunaongezewa. Mali tunaongezewa, afya tunaongezewa, watoto unahitaji unaongezewa. Yupo tasa mahali hapa, pata Kristo kwanza, unaenda kuongezewa watoto. Yupo ambaye ni masikini, pata Kristo kwanza, unaenda kuongezewa fedha. Ni shamba, hivyo ni vya kuongezewa.